Kuweza kutufikisha sisi katika mwezi wa Shaabani, kisha tukaidiriki Aljumua, siku ya Ijumaa ndani ya Shaaban, tena Shaabani yenyewe ya mwisho. Hii ni neema katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliitaja miezi mitatu hii, Rajab, Shaaban na Ramadhan. Akasema Rajabu shahrullah, mwezi wa Rajab ambao ni mfungo 10 ni mwezi wa Mwenyezi Mungu. Wa fadluhu ala sairi shuhur, na ubora wa mwezi wa mfungo 10 juu ya miezi mingine yote, kafadlillahi ala khalqi, ni kama ubora wa Mwenyezi Mungu juu ya viumbe vyake. Wa Shaabanu shahri, na mwezi wa Shaabani ni mwezi wangu mimi Mtume Muhammad. Wa fadluhu ala sairi shuhur, na ubora wa Shaabani juu ya miezi mingine yote, kafadli ala sairi al-anbiya, ni kama ubora wangu mimi juu ya mitume wote waliotangulia. Wa Ramadhanu shahru ummati, na mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa ummati wangu. Wa fadluhu ala sairi shuhur, na ubora wa mwezi wa Ramadhani juu ya miezi mingine, kafadli ummati ala sairi al-umam, ni kama ubora wa umati wangu juu ya nyimati zote zilizotangulia. Watukufu Islam, hizi ni fadhail. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatutajia ubora unaopatikana katika miezi hii. Hii ni miezi ya kufanya ibada sana. Kama Mwenyezi Mungu anakujalia unaidiriki, yani unafika katika miezi hii hali ya kuwa uko hai na una afya nzuri, basi jitahidi sana kujipinda kufanya ibada, utapata kheri za dunia na akhera. Watukufu Islam, kama khutba ilivyoeleza kwamba sisi hatukuletwa hapa duniani bure bure, tumeletwa kwa lengo maalum. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anaweka wazi, anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Wama khalaqtul jinna wal insa, na sikuwaumba majini na wanadamu illa liya'budun, isipokuwa niabudu mimi tu. Ma uridu minhum min rizqin, mimi sitaki kutoka kwao riziki. Wama uridu an yut'imun, wala mimi sitaki wanilishe. Inna Allaha huwa arrazzaqu, hakika ya Mwenyezi Mungu yeye ndiye mwenye kutoa riziki, dhul quwwati almatin, mwenye nguvu imara asotetereka. Yeye ndiye mwenye kuruzuku. Mungu hataki sisi tumpe chochote, katuleta huku ili tufanye ibada tu basi. Na neno ibada, watukufu wa Islam, Al-Imam Ahmad bin Taymiyyah rahimahullah anaeleza nini ya ibada. Anasema ibada ismun jami'. Ukisikia ibada ni jina lililokusanya lima yuhibbuhu Allah wa yardah, yale yote anayoyapenda Allah na anayoyaridhia, min al-aqwali, miongoni mwa maneno, wal af'ali, na vitendo, ma wafaqa alkitabu was sunna, lakini yawe yanakubaliana na Qur'ani na hadithi sahihi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndiyo ibada, Sheikh. Kwa hivyo watukufu wa Islam, tunatakiwa tujitahidi sana kufanya ibada, na wala mtu asikate tamaa kutokana na makosa aliyoyafanya huko nyuma. Jitahidi tu kufanya toba ya uhakika, at-taubatu alhaqiqiyya, at-taubatu alhaqiqiyya.
Wewe fanya toba ya uhakika, wala usiwe na wasiwasi wowote. Mwenyezi Mungu anazikubali toba. Baba yetu Adam ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam alipoteremshwa katika ardhi, Mwenyezi Mungu anasema fatalaqa Adamu min rabbihi kalimat, yakamteremkia Adam kutoka kwa Mola wake maneno. Fataba alaihi, Adam akayatumia maneno yale kutubia kwa Mwenyezi Mungu. Fataba alaihi, Mwenyezi Mungu akakubali toba ya Adam. Innahu huwa tawwabur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni sifa zake hizo, kupokea toba za waja wake na kuwahurumia. Mwenyezi Mungu akakubali toba ya baba yetu Adam na akamhurumia. Maneno yenyewe yamo katika sura ya 7, Suratul A'raf. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana, Mola wetu, dhalamna anfusana, tumedhulumu nafsi zetu, tumekwisha fanya dhambi au maasi. Wa in lam taghfir lana, na ikiwa hukutusamehe, watarhamna, na kama hukuturehemu, yani hukutuhurumia, lanakunanna minal khasirin, wallahi tutakuwa miongoni mwa waliopata hasara kubwa kabisa. Kupata hasara kubwa, ndugu zangu Waislamu, ni ile siku ya hukumu, siku ya Kiyama, kuingia katika balaa, katika moto wa Jahannam. Hiyo ndiyo hasara kubwa. Mwenyezi Mungu atunusuru na hasara hiyo. Siku ya Kiyama, watukufu wa Islamu, ukawa umeikosa radhi ya Mungu na ukaikosa pepo, ni hasara kubwa kabisa, kwa sababu kule ndo kwenye maisha ya kudumu. Kuna malaika special baada ya watu kuingia motoni na wengine kuingia peponi, atakwenda kwanza katika Jahannam, atawaambia watu wa motoni, ya ashaba nar khuludun bila maut, enyi watu wa motoni, na kubashirieni kuwa mtaishi milele bila kufa. Alafu atakuja peponi atawaambia, ya ashaba aljanna, enyi watu wa peponi, khuludun bila maut, na kubashirieni kuwa mtaishi milele bila kufa. Kuna mambo manne yamefutwa peponi kwa mujibu wa maneno yanayotoka katika kinywa tahara, kinywa kilichosifiwa ndani ya Qur'ani kuwa hakitamki uzushi wala utashi wa nafsi, kinywa cha mtukufu wa daraja, kinywa cha Bwana Mtume Muhammad. Peponi watu wakishaingia, kuna mambo manne yatakuwa hakuna. Mambo manne. Kutakuwa na malaika special anaingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu, anakaa mlangoni, alafu anawatangazia watu wa peponi, ya ashab aljanna, enyi watu wa peponi, inna lakum an tan'amu fala tayasu abada, mmekwisha jipatia neema hazitokatika kwenu milele. Peponi hakuna kufilisika. La kwanza hilo, neema za peponi haziishi. Wa inna lakum an tasihu fala tasqamu abada, na mmekwisha jipatia afya, hamtougua milele. Peponi hakuna kuumwa, hakuna typhoid wala malaria peponi, wala TB wala HIV. Peponi watu wazima tu wana afya zao tu. Na tangazo la tatu atasema, wa inna lakum an tashubbu fala tahramu abada, mmekwisha jipatia ujana wa milele, hamtozeeka kamwe. Peponi hakuna kuzeeka. Sio hapa duniani mtu akishafikisha miaka 60 70, ukimtizama hasa kama alikuwa mtu wa midhambi midhambi, jitu lenye kufanya madhambi, Ukimwangalia kama anakutisha kwa uzee wake, kwa miaka yake ilivyokuwa mingi. Peponi hakuna watu namna hii.